Naitwa Waziri Ndonde, ni daktari mtaalamu wa afya na mazoezi, natoka Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyokuambukiza. Katika hii wiki ya magonjwa yasiyokuambukiza, mimi nimekuja kuzungumzia ushughulishaji mwili, haswa ule mwongozo ambao ulizinduliwa mwaka jana na Wizara ya Afya pale Arusha kwenye wiki kama hii ya magonjwa yasiyokuambukiza. Mambo yote yanazungumzwa kuhusiana na magonjwa yasiyokuambukiza kama masuala ya lishe, matumizi ya tumbaku, matumizi ya vilevi, masuala ya mazingira. Lakini hoja kubwa sana mimi napenda kusisitiza, si kwa sababu ndo eneo langu la utaalamu, masuala ya ushughulishaji mwili pamoja na kufanya mazoezi. Huko nyuma watu walikuwa wanafanya mazoezi bila kufata misingi yoyote ile, lakini ulikuwa huwezi kuwalaumu kwa sababu taifa lilikuwa halina mwongozo wote wa mtu kuweza kumpa kufanya mazoezi. Kwa hiyo taifa limetoa mwongozo na umeshachapishwa, pamoja na uko pia katika vitabu mbalimbali ambavyo vinatoa elimu ya magonjwa yasiyokuambukiza. Huu mwongozo umegawanywa katika makundi tofauti. Umeanza kwa watoto na vijana ambao miaka 5 mpaka 17, alafu watu wazima miaka 18 mpaka 64 na watu wazima zaidi 65 kuendelea. Na umetoa dakika 60 za mtoto kufanya mazoezi kila siku. Mtoto hakupewa siku maalum, kila siku anapaswa kufanya mazoezi, na pia mtoto anapaswa kuhakikisha anafanya mazoezi ya kuimarisha misuli yake, kama vile kukimbia sana, kucheza mpira. Alafu pia mtoto anapaswa kufanya mazoezi ya kuimarisha mifupa yake kama vile kuruka sarakasi na kuruka kamba, pamoja na michezo mingine kama kupanda vilima, kupanda miti. Tusiweze kuwakataza watoto kufanya hivi vitu, hata sisi tulivyokuwa watoto tulikuwa tunafanya. Pia mwongozo unamtaka mtu mzima kuanzia miaka 18 kuendelea kutumia angalau dakika 150 za kufanya mazoezi ya kiaerobikia kama vile kutembea, kucheza mziki, kuogelea, kuendesha baskeli. Alafu pia mwongozo huu unamtaka huyu mtu afanye angalau siku mbili, awe na siku mbili za kufanya mazoezi ya kuimarisha misuli yake. Pia kwa mara ya kwanza mwongozo umetoa msisitizo kwa mtu ambaye ana zaidi ya miaka 65 kufanya mazoezi ya kuhakikisha kwamba kupunguza masuala ya kuanguka anguka. Tafiti zinaonyesha wazee wetu wengi wanaanguka sana, ni kwa sababu pengine wakati wa ujana wao hawakuwa wanautumia kufanya mazoezi haswa kuimarisha misuli. Kwa hiyo mwongozo umetoa maelekezo na utaalamu wa namna gani wazee hawa wanapaswa kufanya mazoezi, haswa mfano kusimama na mguu mmoja na mazoezi mengine yote ambayo pia mwongozo huu umegusia hata ile michezo ya kimila na kitamaduni ambayo watu wanafanya. Mfano mtu anaotembea mdundiko, kwa wale wa Dar es Salaam kutoka Buguruni labda mpaka mjini siku hizi ambao hamna hivyo vitu sana, lakini mwongozo ule unaofanya mtu anakuwa anafanya mazoezi ya kiaerobikia, na mazoezi haya ni yale mazoezi ambayo yanaweza kufanya mtu aweze kupunguza mwili wake, kwa sababu mwili una wakati unatumia mafuta yale yaliyokuwa kwenye misuli. Sasa kwa nini mwongozo? Mwongozo huu pia umetoa msimamo na kanuni za usalama wa ufanyaji mazoezi. Ukisoma kwenye sura ya 3 unaonyesha kabisa namna gani mtu anapaswa kufanya mazoezi katika kila aina mazoezi, haswa ya kiaerobikia, mazoezi ya kuimarisha misuli na mazoezi ya kunyumbulisha mwili ambayo tunaita flexibility. Ni namna gani mtu anapaswa kufanya kwa usalama zaidi, haswa mtu anapaswa kuanza taratibu, alafu baadaye kufanya mazoezi yale na baadaye kumaliza taratibu, na pia kuangalia hali yake ya kiafya. Mwongozo umetoa vidokezo gani ambavyo mtu kabla hajaanza kufanya mazoezi anapaswa kumuona daktari. Mwongozo huu pia umetoa maelekezo kwa mama wajawazito na waliojifungua namna gani bora ya kufanya mazoezi, kwa sababu tumekuwa na visingizio vingi na lawama nyingi sana. Wamama wengi wakishajifungua wanakuwa wanaongezeka uzito kupita kiasi, na mtu anaona sababu ya kujifungua ni sababu kubwa sana, lakini kwa mujibu wa tafiti inaonyesha kwamba wamama hawa wanakuwa wanakula sana na wanakuwa na tabia bwete. Tabia bwete manake kubweteka. Kwa mara kwanza mwongozo huu kupitia miongozo wa Shirika la Afya Duniani umeelezea ushughulishaji mwili, ufanyaji mazoezi na kuepuka pia tabia bwete. Huko nyuma miongozo ya kidunia haikuwa inazungumzia swala la tabia bwete ambayo ni sedentary behavior, lakini siku hizi mwongozo huu umetoa Namna gani mtu anapaswa kuepuka tabia bwete, haswa watu wanaporudi majumbani mwao kutoka katika shughuli zao. Mtu unajikuta keshaoga, anakula, anakaa, anaangalia TV ama anasoma gazeti kwa zaidi ya masaa 4, alafu anaenda kulala. Sasa mitindo hii ya maisha inakuwa sio mizuri, na hii ndio inasababisha moja ya sababu watu kupata unene uliokithiri. Pia mwongozo unaasa tusipende kuwaacha watoto wetu kutumia vifaa vya kielektroniki kwa muda mrefu. Vifaa vya kielektroniki ikiwa na maana kuangalia TV kwa muda mrefu na kucheza game zile kwa muda mrefu. Badala yake tunapaswa kuhamasisha watoto wetu wacheze michezo ambayo inawafanya watoke jasho ili wawe na afya zilizo bora wanapokuwa, wakue katika afya zilizo bora, wasije wakajikuta baadaye wanakuja kulaumu wazazi kwamba mzazi ndo alikuwa ananunulia hivi vifaa na unene uliokithiri, baadaye wanapata magonjwa yasiyokuambukiza. Tafiti zinaonyesha watoto wengi sasa hivi wanapata magonjwa yasiyokuambukiza pengine kabla hata kufika miaka 18. Na moja sababu ni watoto kuachwa kukaa muda mrefu na kula sana, na haswa vyakula vyenye sukari na mafuta mengi, na kucheza hizo gemu na michezo mingine ambayo watu wanakuwa wanacheza huku wakiwa wamebweteka na kuwa wanaongezeka uzito uliokithiri. Kwa mwongozo huu tunawaasa waandishi wa habari muende kwa mkawaambie watu wananchi, kwa sababu huu ni wa kwao, ni wa kwenu nyinyi na ni wa kwao, na wakiuliza maswali mengi zaidi ni sehemu pia ya utafiti ili kujua namna gani bora ya kuweza kuja kuboresha huu mwongozo wetu wa ushughulishaji mwili katika kupambana na tabia bwete.
Mimi naitwa Leon Bahati, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya elimu ya magonjwa yasiyoambukiza kwa jamii. Taasisi hii kimaudhui ni taasisi ya waandishi wa habari, na ndio maana hata sisi tuko hapa leo kuonana ninyi waandishi wa habari. Nadhani kwenye mafunzo yetu ya leo mmepata mambo mengi sana kuhusiana na magonjwa yasiyokuambukiza, na mmeona kwamba hali ilivyo halisi kwamba Tanzania ipo katika hali mbaya ya kuathirika na magonjwa haya yasiyokuambukiza. Ni sasa hivi ni kama janga, na ndio maana hata mpaka serikali sasa hivi imeona kwamba kuna haja ya kuingia kwenye hili janga. Sasa sisi tukiangalia kwa haraka haraka kuhusiana na tafiti mbalimbali zilizofanyika kuhusiana na magonjwa haya. Kwa mfano, shirikisho la magonjwa yasiyokuambukiza limefanya tafiti mbalimbali, na moja ya tafiti imegundua kwamba iwapo Watanzania wataelimishwa wakafahamu vizuri kuhusiana na elimu ya magonjwa yasiyokuambukiza, kuna uwezekano mkubwa wa taifa kuwa na taifa ambalo halina magonjwa yasiyokuambukiza, au hata kama lina magonjwa ya kuambukiza ni watu ambao wana uwezo wa kuweza kukabiliana nayo haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa tumeona kwamba mwandishi wa habari ndio chombo au ndio mtu ambaye anaweza akaifikisha elimu hii kwa jamii. Waandishi wa habari kwa kutumia elimu, kutumia kalamu yao wanayo nafasi kubwa ya kuweza kuelimisha jamii, wanayo nafasi kubwa ya kuweza kugeuza Tanzania kutoka kwenye nchi ambayo inanyemelewa na hili janga kubwa na kuwa kwenye hali nzuri katika siku zijazo. Nimeona kwamba wengi wakiuliza maswali kuhusiana na mada mbalimbali zilizotolewa, wengine wakizungumzia kuhusiana na jinsi hali halisi ya kwamba kuna biashara zilizomo hapa nchini kama za vinywaji vya sukari, kuna masuala ya matumizi ya tumbaku. Yote hayo ni moja ya vitu ambavyo vinachochea hii hali kuweza kuzidi kuwa mbaya sana, kwa sababu ndio moja ya visababishi vya magonjwa haya yasiyo kuambukiza. Na ili hili jambo liweze kutimia, ili serikali waunda sera waweze kufikia mahali waweze kutunga sera ambazo zitakalosaidia kuliokoa hili taifa kwenye janga hili kubwa la magonjwa yasiyo kuambukiza, ni kwamba waandishi wa habari wanatakiwa waweze kuelimisha hiyo jamii. Na uzuri moja, waandishi wa habari wana kanuni moja. Moja ya kanuni ni kwamba nini? Jambo lazima walifahamu kwanza. Jambo ambalo wasilolifahamu hawawezi kulifanyia kazi. Lakini kwa sababu ya kwamba waandishi wameonekana na umuhimu huu, ndio maana haya mafunzo sasa hivi mwandishi wa habari natakiwa tuwaweke pamoja, wapate hii elimu, waelimike, waweze kuelimisha jamii kuhusiana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza.
Kwa jina naitwa Sara Onesmo, ni mwandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Nashukuru kwanza kwa kupata semina hii kwa sababu katika magonjwa ambayo yasiyoambukiza Nilikuwa sifahamu, lakini nimepata uelewa kuhusiana na mafunzo haya. Lakini pia kama mwandishi wa habari naamini mafunzo haya yatanisaidia vyema kwa sababu tunaamini waandishi wa habari ni daraja la wananchi kupitia. Kwa hiyo naamini mafunzo haya yatatusaidia vyema kuandika habari sahihi ambazo zitagusa jamii, lakini pia zitatoa elimu kwa jamii, nini wanatakiwa kufanya, nini wafanye, nini ambacho walikuwa hawajui kuhusiana na magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo kama mwandishi wa habari tutatumia kalamu zetu vizuri kuhakikisha kwamba ujumbe tuliopatiwa leo unawafikia wananchi na wanapata elimu na mabadiliko yanatokea.
Kwa majina anaitwa William Bundala, kijukuu cha BBK kutoka Kahama FM. Mimi ni mwandishi wa habari ambaye ni mnufaika wa mafunzo haya ambayo tumepewa leo. Mafunzo haya kwa upande wangu mimi yatanisaidia kwanza kutoa elimu ya moja kwa moja kwa wasikilizaji wangu wa radio, kwa sababu magonjwa haya ni magonjwa ambayo tunayaona kila siku, ajali za barabarani, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuvijui sisi wenyewe ni watumiaji. Mfano leo nimepata elimu kwamba soda moja ni vijiko 9. Sasa kwa wale ambao wanapenda kunywa soda kwa siku, anakunywa soda 5, anakunywa sukari kiasi gani? Kwa yote hayo tumeyaona, na kimsingi ni kwamba elimu hii ambayo nimeipata nitaipeleka moja kwa moja kwa wananchi ambao ni wasikilizaji, ili nao waweze kujua madhara mbalimbali ambayo tunayapata kupitia kwa haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Lakini kingine kikubwa ambacho tumekipata katika mafunzo haya ni swala zima la kufanya mazoezi. Leo hii tumeona ni jinsi gani mazoezi tu machache ambayo tumepewa kufanya madarasani wengi yamewashinda, viungo vinauma. Kwa hiyo ni desturi ya maisha ambayo sisi tunaishi, lakini sio sahihi. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani kwa mafunzo haya sasa yataweza kutuamsha na kutengeneza fikra chanya kabisa katika swala zima la kufanya mazoezi.